Leo tunazungumzia pia miongoni mwa kumbukumbu tajika za uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Unajisikiaje unapokumbuka kwamba makao makuu ya nchi sasa hivi yako Dodoma na yametekelezwa katika kipindi chake cha uongozi? Tuzungumze historia hiyo baada ya miaka takriban 42 tangu mwaka 1973, lakini likaanza kutimilika mwaka 2015 16 hapo, na sasa hivi serikali iko Dodoma. Meshack Mandawe ni mratibu wa kikosi kazi cha kuhamia Dodoma. Tuzungumze naye kwa undani kuhusiana na mchakato ulivyowezeshwa wakati ukimkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Meshack, habari ya Dodoma, habari ya wakati huu?
Tunashukuru, karibu sana.
Na Meshack, mwaka mmoja hii leo tunafanya kumbukizi na kusherekea maisha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tutazame wewe ukiwa mratibu wa kikosi kazi cha kuhamia Dodoma, hebu tupitishe lao kwa usuri kuhusiana na namna kazi hii ilivyokuwa na hatimaye ikatimilika.
Niseme tu kwa kifupi kwa sababu muda najua sio rafiki, lakini tunafahamu serikali ya awamu ya tano imetekeleza kwa weledi kabisa na kwa ufanisi suala zima la serikali kuhamia Dodoma. Na serikali ya awamu ya tano kupitia tamko alilitoa hayati Dr. Magufuli tarehe 23 na tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2016 kwenye mkutano wa CCM, na akarudia tena kwenye siku ya Mashujaa, na nukuu, alisema Dodoma ndio penyewe. Haiwezekani wabunge zaidi ya 300 wapo Dodoma, makao makuu ya chama anachokiongoza kipo Dodoma, alafu ishindwe mawaziri na manaibu mawaziri na makatibu wakuu ambao hawafiki hata 30 washindwe kuhamia Dodoma. Sasa akasema atahakikisha katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4, wakati ule kabla hajamaliza kipindi cha awamu ya kwanza, serikali yake yote pamoja na yeye watakuwa wamehamia Dodoma. Na niseme tu alitekeleza kwa ahadi, alitekeleza kwa vitendo ahadi hiyo, na kabla hajamaliza kipindi hicho serikali yote ilikuwa imehamia Dodoma. Watumishi 18,300 wamehamia Dodoma, ikiwemo ofisi ya Rais Ikulu, wizara, taasisi, vyombo vya ulinzi na usalama, vyote vilikuwa vimehamia Dodoma. Lakini liko jambo lingine pia la kumkumbuka hayati Dr. Magufuli ni ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Siwezi kuitaja yote, lakini tulikuwa na changamoto kwa mfano ya airport ya Dodoma ambayo ilikuwa haiwezi hata kuhimili ndege kubwa kama hata za ATR au Bombardier, na ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini katika kipindi kifupi tulitengeneza uwanja ule wa Dodoma kwa shilingi bilioni 3.5 na ikaruhusu ndege kubwa kushuka Dodoma. Hata wakati wa mazishi yake ya kitaifa yaliyofanyika hapa tulipokea viongozi kutoka mataifa mbalimbali. Lakini la mwisho kwa sababu ya muda ni ujenzi wa mji wa serikali awamu ya kwanza, ambapo majengo 22 yalitekelezwa katika awamu ya kwanza, na tuliifanya kazi ile katika kipindi cha miezi 5 tu. Majengo yote 22 yalikuwa yamekamilika na watumishi wa wizara wote wakahamia na kuanza kuyatumia majengo yale kikamilifu. Huwezi kuzungumzia kuhamia Dodoma bila kuweka vizuri kumbukumbu hii ambayo si rahisi kusahaulika.
Na Meshack, sasa hivi awamu ya sita, kazi iendelee. Hebu tujuze kazi inavyoendelea katika kipindi hiki, kazi iliyoachwa sasa hivi inaendeleaje kwa nyie mkiendelea kushikilia usukani huu?
Kwa kweli hakuna shaka kazi inaendelea tena kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anaendelea kutekeleza kwa vitendo kazi hii. Ujenzi wa ofisi mbalimbali za taasisi unaendelea kwa kasi Dodoma. Sasa hivi kuna majengo zaidi ya 30 ya taasisi mbalimbali yanajengwa Dodoma, na katika kipindi cha miaka 2 itakuwa imekamilika. Lakini ipo miundombinu ya maji, umeme, tuna ziada ya umeme megawati 181 Dodoma ambao utatupeleka mbali zaidi. Lakini kuna miundombinu ya barabara za TARURA zinazojengwa mjini, lakini pia Outer Ring Road, ile barabara ya mzunguruko ambayo Mheshimiwa Rais aliizindua juzi juzi, inajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 221. Lakini kuna Msalato Airport, ilisainiwa mkataba mwaka jana mwezi Septemba, inajengwa kwa shilingi bilioni 140. Lakini pia wapo TRC wako kwenye upembuzi yakinifu wa mzunguko wa reli itakayopita ndani ya jiji la Dodoma kilomita zaidi ya 101. Kwa hiyo yote ni mafanikio makubwa, lakini bado pia kwenye ujenzi wa mji wa serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameidhinisha shilingi bilioni 300 kwa kuboresha miundombinu Dodoma.
Na ujenzi wa majengo 24 ya wizara marefu yenye urefu mpaka ghorofa 11, ujenzi unaendelea, ambao tunategemea mwaka kesho ujenzi huo utakuwa umekamilika, pamoja na miundombinu mbalimbali Dodoma ambayo inaendelea kujengwa pamoja na kwenye ujenzi wa mji wa serikali. Lakini pia kumekuwa na mwamko mkubwa wa sekta binafsi kuwekeza Dodoma kwenye miundombinu, huduma za kijamii mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia anatembea kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, ibara ya 151 kipengele A, B na C kinachoielekeza serikali namna bora ya kuhamia Dodoma. Kwa hiyo hili ni swala la kupongeza sana.
Ni swala la kupongezwa sana Meshack, kwa uzoefu wako katika kusimamia suala hili la kuhamia Dodoma na shughuli ikiendelea sasa, ungetoa ushauri gani kwa serikali na wadau wote ambao kwao wamefungamanishwa katika kuhamia na kupafanya Dodoma papendeze?
Kwanza kabla ya hilo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambayo pia pamoja na ofisi yake kwa maana ya makatibu wakuu na watendaji wote. Hawa ndio walikuwa na jukumu la kuratibu mpango mzima wa kuhamia Dodoma. Wamefanya kazi hiyo kwa kushirikiana na sisi kama watendaji kwa ufanisi mkubwa kwa miongozo yao mbalimbali. Lakini nitoe ushauri kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita. Tuchape kazi kwa juhudi, kwa maarifa katika kuhakikisha tunawasaidia viongozi wetu, hususan Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa alionayo mbele yake ya kuliongoza taifa hili, na viongozi wote wa taifa hili tuwaombee kwa kuendelea kuchapa kazi ili Tanzania ifike kule tunakotarajia. Hii ndio njia bora ya kumwenzi hayati Dr. Magufuli.